Niliwaambia kuna watu ambao hata wa leo wanabaki wakijiuliza, huyu Mungu ambaye tunamwamini ni wa kweli? Kwa sababu ya yale unapitia, yale ambayo umekuwa ukipitia hapo nyuma, sasa unaanza kuwa na mashaka. Na nikawa na neno ambalo Mungu alinipa linasema, God is real. Mungu ni wa kweli, kile amesema atafanya na atatimiza. Na pia katika wiki hiyo kuna jambo lingine ambalo sasa naona ni kama linatatiza wengine wetu, na this is what now I want to deal with today. Kuna watu kati yetu, huenda ikawa ni wewe, huenda ikawa ni mimi, kwa sababu hata neno ninapoleta kwenu pia na mimi pia linanihudumia. Kuna mawazo, there are some decisions that you made a couple of years ago, and some of those decisions that you made ikaleta negative results, ikaleta matokeo yenye haukukusudia, matokeo yenye ilikuumiza na hata wa leo bado inakuumiza. Badala ya kwenda mbele, badala ya kuweza kusonga, unabaki pale na yale mawazo ya kujiuliza, nitafanya nini ili niweze kuondoka mahali ambapo niko. Some of you are struggling with the decision that you made a couple of years ago, and you are not able to make any move, and you cannot receive restoration when you are still in that position of wondering what are you going to do. And therefore, the message I want to bring to you today is make peace with yourself. Make peace with yourself. Make peace with yourself. Hallelujah. Ama making peace. I know kwa notes pale imeandikwa making peace. Ama in another word is reconcile with yourself. Wakati umekosana na rafiki yako, umekosana na mtu wa familia, umekosana na jirani, umekosana na mtu fulani, na unaona urafiki huo ni muhimu kuendelea, basi inakuwa ni muhimu kwenda kwake ili muweze kuongea na hilo jambo usuluhishe. You sort out that. Kama umekosea Mungu, mara nyingi unaenda kwa Mungu ili unaomba msamaha na Mungu anakusamehe na unaendelea. But how many times do you reconcile with yourself? Most of the time unakuta unafanya urafiki na watu kule nje, unafanya urafiki na Mungu, hata kama umekosea unakimbia kwako unaomba msamaha. Lakini inapofika ni wewe binafsi, most of the time utatambua ya kwamba kuna watu wengi ambao tuna shida na sisi wenyewe. Sasa shida sio wengine, shida ni wewe binafsi. Unakuta ya kwamba you have not reconciled with yourself, you are not at peace with yourself. Wewe mwenyewe unapojiangalia, tuko mwaka wa 2026, unaangalia nyuma yako, kuna mambo mengine yenye ulifanya mpaka wa leo they are haunting you, yanakuumiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia kwenye Biblia, kuna huyu ndugu yetu anaitwa Esau. Esau siku moja anakuta ya kwamba anaambiwa na baba yake ya kwamba niko na baraka kwa ajili yako, lakini hiyo baraka kabla haijaachilia kwako, nataka unipikie chakula. Akapewa kile atafanya, na baadaye akajipata ya kwamba amenyang'anywa hiyo baraka na ndugu yake anaitwa Jacob. I'm telling you, Esau baada ya hapo akaingiwa na hasira, akajipata yeye mwenyewe, hata kama ameingiwa na hasira ya kutaka kuua ndugu yake, yeye mwenyewe alianza kujidharau, akaanza kujiona, mimi sasa maisha yangu yatakuwa namna gani? Decision that he made that particular time, akakuta kwamba imeanza kumuumiza, and for some time anakimbia kwa baba yake, anamwambia, hata kama ulibariki Jacob, kwani wewe una baraka moja peke yake? Kwani hukubakisha baraka kwa ajili ya mimi Esau? Unaona, huyu ni mtu mwenye ndani yake anaumia, ndani yake anataka kubarikiwa, ndani yake anataka kusonga, lakini akiangalia hatua yenye alikanyaga a couple of time hapo nyuma inaanza kumuumiza, na anaanza kujiuliza, kama Jacob alibeba baraka yangu, mimi nitafanya nini ili niweze kwenda mbele? Anasumbua baba yake, anasumbua baba yake hadi anafika baba yake sasa anamwambia, sikiza Esau, ile baraka nilitaka kukupa already imeshachukuliwa, lakini akamwambia siku ile wewe mwenyewe utachoka na kukaa kwenye hiyo hali, then you shall Hiyo ya kutumikia ndugu yako, then you are going to break the yoke and you disconnect yourself kutoka kwa hiyo hali ya kuteseka, alafu uanze maisha mengine. And then from there Esau akaanza maisha mapya na akaanza maisha ya kusonga, kuanza mwelekeo mpya. He made peace with himself. Haleluya. Mama anaitwa Naomi. Naomi amebarikiwa na Bwana. Naomi amebarikiwa na vijana wawili, lakini wakafanya uamuzi wakati kwao kulikuwa na ukame, wakaamua kutoka kwao, badala ya kumtegemea Mungu, wakaenda kwa nchi jirani inaitwa Moab. Walipokuwa kule Moab, Bible inasema ya kwamba Naomi akapoteza bwana yake, Naomi akapoteza watoto wake vijana wawili, akabaki pale na wasichana ambao wameolewa na ndugu za na hawa wa vijana wake. Naomi anabaki pale akijiuliza, mimi kwa sababu niko kwa nchi ya ugeni. It was a decision that she made together with her husband. Wameenda nchi ya ugeni, na kwa sababu wako pale kwa nchi ya ugeni, shida imeanza kuwapata. Wamepata kifo na hata kile ambacho walikuwa nacho kikaisha, hawezi rudi nyumbani. Bible inasema ya kwamba akakaa kwa nchi ya ugeni for 7 years. Wakati amekaa pale kwa 7 years, yeye mwenyewe akaanza kujidharau. Amepoteza bwana, amepoteza watoto. Sasa labda anasema kama ningekaa nyumbani, bwana yangu bado angekuwa hai. Kama ningekaa nyumbani, watoto wangu bado wangekuwa hai. Sasa nitarudi nyumbani nikiwa empty. Nilikuja hapa nikiwa mtu tajiri, sasa nitarudi nyumbani nikiwa mtu empty. Hata yeye mwenyewe alipoambiwa ya kwamba Mungu ametembea kwa nchi yao, hakutaka kurudi kwa sababu aliona atakuwa mtu ambaye ana aibu. Atatokea kwa watu wao namna gani? Mtu ambaye ameisha, mtu ambaye hana kitu, mtu ambaye ako empty, mtu ambaye alikuwa na jina akienda kwa hiyo jirani, sasa anarudi mtu ambaye amejaa matabara, mtu ambaye amejaa chuki. People of God, ilibidi yeye mwenyewe Naomi ajiite kwa mkutano, akasema hata kama nimeisha, hata kama sina chochote, I want to make peace with myself. And that making peace with myself, it is what is going to help me go back to my God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Hata wana Israeli Mungu anapotuma Musa kwa maisha yao, Musa alitumwa na mandate mbili. Mandate ya kwanza, enda ukaambie Farao. Akatumwa kwa Farao, enda ukamwambie let my people go. Mandate ya pili akaambiwa, enda uambie wana Israeli, I want to make them a nation. Hawa ni watu wenye walikuwa wamefinyika. Hawa ni watu ambao walikuwa watumwa. Hawa ni watu ambao maisha yao yalikuwa mabaya. Wanalilia Mungu, wanashangaa, how can it be tunalia Mungu lakini hakuna chochote kinatokea? It was until when they received a condition from themselves. Kila mmoja wao anaanza kusema ya kwamba enyewe kama hatutatii hii sauti ya Musa tutabaki watumwa. Kama hatutatii hii sauti ambayo tunaisikia kutoka kwa Musa wakiwa ndugu yake Aaron, tutabaki hapa. And therefore they made peace with themselves and they decided we are not going to remain in this position forever. We must now obey what Moses and Aaron are telling us. We are going to rise up and we are going to go this journey ambayo anatuambia. Ndugu yangu, dada yangu, you may be there. Kuna hatua ama kuna uamuzi ulifanya a couple of years ago, na huo uamuzi wa leo unakuumiza hadi hata wewe mwenyewe unafika mahali pa kujiuliza, who am I? And I want us to look at a very known story kutoka kwa kitabu cha Luka sura ya 15, Luke chapter 15. Luke chapter 15, it talks about the prodigal son. Prodigal son, you know the story. I do not want to take a lot of time talking about giving you the story. Lakini kuna huyu kijana ambaye alikuwa amezaliwa na baba ambaye aliyekuwa tajiri, baba aliyekuwa na mali, na baba ambaye alikuwa na nia mzuri kwa ajili ya kijana wake. He had two sons. That's what the Bible records. And then this younger son, when he was of age, akafika nafasi ya kuambia baba yake ya kwamba wewe nipe urithi wangu, mimi nataka urithi wangu. Na kama napenda Elewe hapo wapendwa, na ni muhimu ndugu zangu na dada zangu kuelewa ya kwamba huyu ambaye alikuwa baba anasimamia, is a symbol ama he represents God our Father. God our Father who has an inheritance for each one of us. Huyu Mungu Baba ambaye ana urithi wa kila mtoto wake. Hata wewe ukiwa mtoto wa Mungu, Mungu ana urithi wako. Hata wewe ukiwa umezaliwa kwenye ufalme wa Mungu, basi wewe ni mwana wa Mungu. But how many times do we go to God kuomba atupe urithi? Kumbe hatujakomaa kwa kuelewa jinsi ya kutunza urithi ule, kwa sababu huyu kijana he was of age, alikuwa amefikisha miaka ya kupokea urithi wake, na kwa hivyo baba hakuwa na shida na kumpatia huyu kijana urithi wake, na alipompatia, kumbe naye kijana ana mpango wa kwenda kwa nchi ya mbali, because the Bible records that he went to a far country. Can we get there in the book of Luke chapter 15? Maybe it is going to help us walk the journey together so that at the end of it all, I want us to get the lessons ambazo huyu kijana alipokea na ni mambo ambayo yalikuwa mazuri sana. If you read verse number 12, Luke chapter 15, take us just to verse 12. The Bible records, then he said, and the younger of them said to his father, "Father, give me the portion of the goods that falls to me." So he divided to them his livelihood. Can you give us New King James? Maybe New King James Version. Not New King James, NIV. NIV, tumie NIV, wacha tuone inasema namna gani. Maybe using oh, inasema, the younger one said to his father, "Father, give me my share of the estate." So he divided his property between them. Unaona, alikuwa na vijana wawili. Sasa huyu kijana ambaye ni mdogo ndiye ameenda kwa baba yake, anaomba apewe kile kilicho chake, haki yake. Verse number 13 inasema aje? Not long after that, the younger son got together all he had, set off for a distant country, and there squandered his wealth in wild living. Can you see that? Huyu ni kijana ameamua apewe urithi wake, na baada ya kupokea urithi wake, badala ya kutumia ipasavyo, akaamua kwenda kwa nchi ya mbali ili aitumie. Na alipokuwa kwa nchi ya mbali, akaitumia kwa njia ambayo haikuwa mzuri, ni kutumia vibaya. Labda akawa na wasichana, akawa anaponda mali, at the end of it all ikaisha. That was a decision that he made. Hakufanya that decision akiongozwa na baba yake. It was a decision that he made on his own. Wapendwa, mimi na wewe, Mungu ametupa kitu inaitwa free will. Free will ni kusema Mungu hajatuumba kama robots. Mungu amekupa nafasi ya wewe mwenyewe uamue ufanye some decisions on your own. Lakini decisions zile ambazo unafanya ni decisions ambazo ziko na results, zina matokeo. Sasa huyu kijana ambaye amepewa mali, akapewa na baba yake, akaenda kwa nchi ya mbali. So what happened? Take us now to the next verse, verse 14. After he had spent everything, there was a severe famine in the whole country, and he began to be in need. Huyu kijana amepewa kile alichohitaji, lakini baada ya hapo akajipata ya kwamba wakati famine imeingia, kumbe njaa huwa inakuja inaanza kufanya wewe utumie kile ulicho nacho, hata kile ulikuwa umeweka kwa akiba. And the Bible records, so he began to be in need. There are decisions that sometimes you make and they take you then where you now are in need. Hiyo ni kusema alikuwa ameweka akiba, alikuwa ana mahali ambapo anaweza kukimbia, lakini sasa hiyo source imekauka. Atafanya nini? Atajipata kwa shida, hata kama ako in need. Now, let me give you 5 things that this son lost kwa sababu ya huo uamuzi. And maybe you are here, you could be the prodigal son. The prodigal son. There are 5 things that this person lost, which are very important, very important. Take us now down there where it's talking about the prodigal son made a decision that made him lose many important things. Number one, he lost his possession. He lost his possession.
Alijipata ya kwamba position ambayo alikuwa nayo kama son, wakati alienda kwa nchi ya mbali, hakuna mtu mwenye alimpokea kama son. Hakuna mtu mwenye alimkubali akamkumbatia kama mtu ambaye ni kijana wa tajiri. Alienda kama mgeni, na kwa hivyo akakaa huko nchi ya mbali kama mgeni. Alijipata ameenda kwa nchi ambayo hajulikani, na kwa hivyo akakaa kama mtu mwenye hajulikani. And that becomes a problem, people of God. The moment you make a decision that you yenye inakutoa kwa wema wa Bwana, kutoka kwa the grace of God, then you lose your position. He was a son, he became a widower. Mtu wa kutangatanga, mtu wa kuzururazurura. Hata kama he had that position of being called a son, but he lost it. Number two, something else he lost his wealth. He lost his wealth. Akapoteza utajiri. Utajiri unaweza ukaisha. Kama unaweza ukajipata ya kwamba umesahau ya kwamba wewe ni mwana, wewe ni mtoto wa Mungu, you are a son of God, and then you begin to move away from the will of God, then you lose what God has given you. So, as a result of losing his wealth, he moved from abundance to famine. He moved from abundance to famine. Akajipata ya kwamba alikuwa mtu mwenye ako na utajiri wa kutosha, lakini akajipata ya kwamba sasa ameishiwa. Number three, something else that he lost, he lost his dignity, ama he lost his honor. Akapoteza heshima. Kumbuka alikuwa mtu mwenye anaheshimiwa akiwa kule nyumbani, yeye ni mtoto wa tajiri, yeye anajulikana, lakini sasa ameenda kwa nchi ya mbali, mahali hakuna mtu anayemjua, hakuna yeyote mwenye anamjali. Kwa hivyo akatoka mahali ambapo ameheshimiwa, akaenda mahali ambapo anatumika kwa njia ambayo haifai. Na wakati alianza kutafuta kazi akakosa, anajaribu kutafuta kazi ya heshima akakosa. Sasa Biblia inasema kwamba ile kazi alipata ni ya kulisha nguruwe, to feed pigs. Na Myahudi na nguruwe ni kama vile tunaona Waisraeli na nguruwe. Huku najua kwamba tunakula nguruwe sana. In fact, nguruwe, especially in our locality here, we do not only rear them, we do not only farm them, but we also eat them. Tunakula nguruwe. Lakini in the culture ya Myahudi hawakuwa wanakubalika kula nguruwe. Kwa hivyo yeyote mwenye anafanya kazi karibu na nguruwe, he was an abomination. Yeye alikaa kama ni chukizo hata kwa watu ambao wanaishi kwenye maeneo hayo. Lakini huyu kijana ni Myahudi. Huyu kijana amezaliwa kwa familia ambayo ni tajiri. Amezaliwa na pia akapewa jina lina ambalo linaitanishwa na hiyo familia, lakini jamaa amejipata kwamba ameshuka chini sana, mahali sasa anaanza kulisha nguruwe. That was the last option that he could have gone for. Lakini kwa sababu alitaka survive, ilibidi sasa ajipate ameenda kwa hiyo compromise. Do you know, people of God, many times we find ourselves compromising. Kucompromise ni kwenda kwa ile kazi ambayo hufai kufanya. Wakati mwingine unajipata kwamba umecompromise, umeanza kwenda kutafuta kazi ama unaanza kufanya kitu ambacho haukufikiria unaweza ukakifanya in your lifetime. But just because you did not make a good decision. Number four, something else that he lost, he lost fellowship with his father. Akapoteza ushirika na baba yake. Na kusema ukweli, hii huwa inafanyika. Ukijipata ya kwamba umeondoka ama umefanya uamuzi wenye unakutoa kwa njia ya Mungu, then you lose fellowship. Ni kama Adam. Adam alipoasi akajipata amekula lile tunda ambalo alionywa na Mungu asile. Biblia inasema ya kwamba akafukuzwa kutoka kwa shamba la Eden. He Was banished na kukawekwa njora pale kwa gate, akaambiwa usijaribu kuja hapa tena. So he lost fellowship. And when he lost fellowship, he also lost something else. Down there inasema he lost his father's counsel. He lost his father's presence and he lost his father's covering. Wakati ameenda nje ya wema wa Bwana wa baba yake, akajipata ile covering alikuwa anapewa ya kwamba yeye ni kijana ya baba yake, akaipoteza, akaipoteza. Kuna mashauri alikuwa anapewa na baba yake kama mzazi ya jinsi ya kuendelea na maisha, akapoteza. Hata hiyo hali ya kuwa karibu na baba yake akapoteza. Wapendwa, wakati unafika mahali ambapo you are at war with yourself, you are at war kwa sababu ya uamuzi fulani ulifanya, kwa sababu ya mambo kadhaa ulifanya hapo mbeleni, ni mambo inaweza kukuletea changamoto hii, unajipata kwamba unasukumwa na hiyo hali ya kuondokea na kutoroka baba. Number five, something else that he lost his identity. Alipoteza his identity. Identity ni nini? Ni ile hali ya kutambulikana. Unajua, unakumbuka nikiwaambia family iko na it has its meaning. Family iko na it has its meaning. Family ndio inakupea jina. Also family gives you identity. You are identified by your family. Huyu ni wa habari yao, huyu ni wa kutoka wapi? So wakati ako kule nje, hangeongea kuhusu baba ambaye hajulikani. Yeye ako kwa nchi ya mbali. Kwa hivyo hawezi akaongea kuhusu baba yake ambaye ako nyumbani na hajulikani nani. Ni kama wewe utoke hapa uende Afghanistan. Ni kama utoke hapa uende kule ni wapi watu wanaenda siku hizi? Ni Russia. Hata kama umetoka kwa familia ambayo ni tajiri, kule Russia nani anakujua? Ha? Baba yako ama mama yako anaweza kuwa anajulikana hapa Kenya, lakini ukienda away from your country, no one knows you. So you cannot go there and you identify yourself na wazazi wako, kwa sababu kule hakuna mtu anakujua. So that is why aliporudi kwa baba yake akamwambia, "Make me like one of your servants." But people of God, hata wakati huyu kijana anaitwa prodigal son ako kule analisha nguruwe, anapatia chakula nguruwe, anapatia nguruwe chakula. Bible inasema hata yeye mwenyewe akatamani kula hiyo chakula cha nguruwe. Because he had lost his identity, he had lost his dignity, he had lost his wealth and everything. Then amefika mahali anakaa kama nguruwe, ananuka kama nguruwe, anakula pamoja na nguruwe, anaishi karibu na nguruwe. Na kwa hivyo, but there is one particular verse that blesses my heart, and this is verse 17. Because what was his turnaround moment? There was a turnaround moment ambayo ilikuwa ya huyu jamaa. Na huyu jamaa alikafika mahali pa kusema ya kwamba mimi nimechoka na haya maisha, and he began to make peace with himself. Akaamua ya kwamba anataka kuwa na amani na yeye mwenyewe. Take us verse 17. Verse 17 nasemaje? When he came to his senses. I like that. That's a very nice and very strong verse. Alipojirudia akaona ya kwamba yeye ni nani. When he came to his senses, he said, "How many of my father's hired servants have food to spare, and here I am starving to death." Huyu ni mtu amejiita kwa mkutano. Huyu ni mtu amejihoji. Huyu ni mtu amejiangalia. Huyu ni mtu anawaza, mimi ni nani? Na alipojiuliza hilo swali, mawazo yake yakamkumbusha yeye ni kijana wa tajiri. Akakumbuka ya kwamba kuna baba aliye hai. Akakumbuka kuna baba ambaye sio ana chakula sio tu ya watoto wake, lakini ana chakula cha kutosha cha hata wale ambao wanatumika kwa shamba yake. I pray that someone is Somebody is going to come back to his or her senses. Kwa sababu hiyo hali ya kuja kwenye wewe mwenyewe kujirudia na kujielewa inakusaidia sana, so that you will be able now to make the next move. People of God, acha nisome kwa Kiswahili hapo inasema, alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza ama na kubakisha, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Wapendwa, kama uko hapa na kuna uamuzi ambao uliufanya a couple of years ago and today that decision is still haunting you, inakuumiza, unajiuliza, how am I going to get out of this? People of God, let me tell you, you need to make peace with yourself. Wewe mwenyewe ujiita mkutano and then you purpose to correct the mess that you are in. And when you purpose to do that, then there is a decision and then there is a step that you're going to make after you make the decision. Can I tell you, people of God, God is not going to give you restoration. You are not going to receive a restoration when you are not at peace with yourself. Hauwezi ukapokea urejesho kama kwenye maisha yako bado unajihukumu, kama bado unajiona wewe hautafaulu. Huyu kijana ako kwa njaa, huyu kijana hana jina lolote, huyu kijana ni mtumwa, huyu kijana anaajiriwa hata anakosa chakula, anakula chakula cha nguruwe. But then the Bible records, he goes to a level where he said, I am tired. I want to make peace with myself. Nataka mimi mwenyewe nianze maisha mengine. And then from there, that myself, it became, take us back to the notes now. What was his turn around moment? When he came to himself, pale chini, take us back down there. This means reconciling with himself by doing what? Kuna mambo kadhaa ambayo alifanya. Wakati aliamua yeye mwenyewe anataka kutengeneza amani na yeye mwenyewe, alifanya mambo kadhaa. What happened? Number one is accepting what happened in the past. Kubali kuna mahali wewe mwenyewe ulikosea. Kubali kuna mahali ambapo maisha haikukupeleka vile ulitaka. Ukubali ya kwamba kuna mahali, kuna uamuzi ulifanya na uamuzi huo unaweza kuwa ndio umekupeleka mahali ambapo umeingia umezama. Accept it. Number two, releasing how you reconcile yourself is by releasing guilt, shame and regret. Kama kuna jambo ambalo huwa linatuumiza ni hili, kuna aibu, kuna regret, kuna mashaka, kuna mambo ambayo wakati mwingine inakufanya usikie ni kama uko mbali sana na Mungu wa majeshi. Number three, you embrace God's forgiveness. Kubali ya kwamba wewe Mungu anaweza kukusamehe na pia hata wewe mwenyewe ujisamehe. Embrace God's forgiveness. Kubali unaweza kusamehewa na pia hata wewe mwenyewe ujisamehe. Mimi sijui naongea na nani, lakini mimi najua kama uko hapa na kwenye mawazo yako unaangalia, there is a place where we were with a few friends ambao tuko rika moja, na kuna mambo ambayo walikuwa wanaongea, na mambo yale unakuta ya kwamba ni kama kuna regret. Sasa hawa ni watu ambao wako, some of them are 40s, some are in their 40s, others are in their 50s. Na sasa wanaanza kusema ya kwamba kuna mambo sikufanya when I was in my 30s. Kuna mambo sikufanya when I was in my 20s. Kuna wale labda alioa akiwa 39, wengine akawa akiwa 40, wengine akawa akiwa above 40. Na sasa anaanza kujuta, anajiuliza, now mimi wakati nimeoa nikiwa 40 years, hawa watoto wangu nitawalea namna gani? Kwa sababu ni kama naelekea kwenye retirement. Sasa ana regret, anasema I wish ningeoa nikiwa 25.
Those are regrets that sometimes come along the way in our lives. But you know what, people of God, it is never too late to do the right thing. It is never too late to do the right thing. So God does not look at your age, but looks at the heart. Aliita mtu anaitwa Abraham akiwa 75 years. The guy was advanced in age. Akaita Musa when he was 80. The guy was advanced. But still, Mungu alimtumia hata akiwa mzee. God can still use you at your age. It doesn't matter how old you are. But what matters is when you now make a turnaround and you say, I am tired of the life I'm living. I want now to take a new turn altogether. Seek for God's forgiveness. And then the last thing, by refusing yesterday to define your tomorrow. That's like the last thing. This guy refused to let kile chenye anapitia kwa wakati ule ama ule uamuzi alifanya wakati aliambia baba yake, nipe haki yangu niondoke. He decided, I am not going to dwell there, but I want to make a new start altogether. People of God, this year is a year of a turnaround. This year is a year of a turnaround for someone who may have made a decision ambayo imemuaffect for some time. But you can purpose and you say, I want to take another move altogether. But it's something that is, hata wakati huyu kijana amejihoji, kuna kitu alifanya cha muhimu. Verse 18, Bible inasema ya kwamba I will arise and go to my father. Kwa hivyo hata wakati alipojua ya kwamba amefanya vibaya, yeye mwenyewe hakukaa pale, akaamua ataamka na aende kwa baba yake. There is a step that you must make if you are going to make a turnaround. And that step is not to remain there, but it is to rise up and you go back to God. Hallelujah. So he chose to rise up and go back to the Father and reconcile with him. He decided, I am going to rise up. Na akaamka. Kutoka pale sasa akarudi kwa baba yake. People of God, we tunaamini Mungu ambaye amejaa rehema. He is a merciful Father. He loves whoever mwenye anaweza akajikubali na unasema ya kwamba I am not at peace with myself and I'm not at peace with God. So you go back to God. And what happened? Alipofika, Bible inasema pale ya kwamba alipoamka akienda kwa baba yake, akiwa at a distance, baba yake akamuona. Kama bado hajafika kwa baba yake, akiwa pale hata bado karibu kwa gate, baba yake akamuona. Wapendwa, ni muhimu kuelewa, the moment unaamka na unaanza kukimbia kwa baba, atakuspot hata kabla hujafika. Anataka attention. God is willing and ready to give you attention when you have a repentant heart. People of God, today is the last Sunday of February 2026. I am believing that in the name of Jesus, as we prepare ourselves to cross over to March 2026, we are going to have a repentant heart. And we're going to purpose and we say, I want to make a turnaround. Nilikuwa nimepotea, sasa nataka nirudi kwa Baba niombe msamaha. Hata mimi mwenyewe nataka nijisamehe na niweze kuamka na niende safari yenye nilikuwa nimekosa. Na Mungu ako tayari kukosoa, Mungu ako tayari kukusamehe, lakini wewe mwenyewe ujisamehe. Forgive yourself first. So how to make peace with yourself? Take us back to how to make peace with yourself. How do you make peace with yourself? Number one, accept responsibility without self-destruction. Kubali ya kwamba hapo ulikosea, lakini usianze kujihukumu na kujiweka kwa msalaba. Self destruction ni kusema ya kwamba usianze kujidharau, usianze kujiona wewe ni bure, usianze kujiona sasa maisha yako imeisha, eti kwa sababu uko 50 years hauwezi ukarekebisha maisha yako, eti kwa sababu uko 40 years huwezi ukarekebisha. The moment you get to a point of now saying I am rising up, I'm rising up, it's now not the time Of now looking back, but accept responsibility. Romans chapter 8 verse number 1, there is now no condemnation to those who are in Christ Jesus. You are not condemned the moment you go back to God and the moment you go back to yourself. Number two, mourn what was lost, but don't build your house there. Mourn ni kuomboleza, useme ya kwamba yenyewe huyu ni kijana alikuwa na utajiri, lakini utajiri wote ameumaliza kwa raha, na sasa amerudi kama maskini. Huyu kwa sababu amerudi kwa baba yake, baba yake bado atamrehemu na atampa utajiri mwingine. That is the Father we believe in. And therefore, people of God, hata kama account yako ina zero, it is good that you know we believe in a God who restores. And I pray that God is going to give you a restoration this time round for his own glory. Number three, something else that you do, rewrite your inner story. I like this. Rewrite. Uanze sasa kusema ya kwamba ndani yako unasema yenyewe, unajua wakati mtu ameanguka mtihani ama umeanguka pale chini, ndio labda umeteleza umeanguka. Ukiwa pale chini kuna wengi wanasema kwamba mimi nimeanguka, lakini muhimu kuelewa ya kwamba Mswahili akasema kuteleza sio kuanguka. Wewe ni kuteleza, uliteleza. Na kwa sababu umeanguka, now don't say, look at there, don't say I have failed, but you need to say I have learned. I have a lesson I have learned. Do you know, people of God, hakuna mtu yeyote mwenye amewahi kwenda kupigana vita ambavyo ni vya doji anakosa kushindwa raundi kadhaa. Na raundi moja unaweza kuwa umeshindwa, lakini that does not mean you are a failure. Failing does not mean you are a failure. You can still rise up and walk the journey towards your destiny by God's grace. Number four, something else I also need to do, start all over again. Start all over again. Wakati huu kijana amerudi kwa baba yake, kuna mambo kadhaa ambayo alifanya. Let me now take you through first. Take us back there again, Henry, so that you will be able to how to make peace with yourself. How to make peace with yourself. Number one, accept responsibility without self-destruction. That's number one. Number two, mourn what was lost, but don't build your house there. Hiyo ni kusema kwamba usikae pale ukiomboleza milele. Hapana, unasimama unasema ya kwamba mimi sasa sitaki kukaa hali ya kuomboleza milele. Nataka nisonge mbele. Number three, rewrite your inner story. Instead of saying I failed, say I have learned. Number four, start all over again. Let me now give you as I conclude, because I want to conclude. What did he receive from his father when he made peace with himself? What did he receive? Let us read verse 22. Kuna mambo matatu ambayo baba yake alimpa na ni mambo ya baraka sana. Na wakati wewe mwenyewe, when you make peace with yourself, there are few things. Now let us go to verse number 22. The Bible records, but the father said to his servants, not there, bring out the best robe. That's number one. So he received a robe and put it on him. Then number two, put a ring on his hand. And then number three, and sandals on his. Come on, can we look at it together? Wakati huyu kijana ametengeneza maisha yake na amesema ya kwamba I am not going to remain here, mimi lazima niweze kuchangamka, na akarudi kwa baba yake. Na wewe mwenyewe ukitengeneza maisha yako na useme unataka kurudi kwa baba yako, kuna haya mambo matatu atakufanyia. Kitu ya kwanza atakupa kitu inaitwa mavazi, a robe. Kitu cha pili atakupa kitu inaitwa a ring, na kitu cha tatu atakupa kitu inaitwa sandals. Kumbukeni hapa, huyu baba yake anaamurisha, anaambia servant wake. Kwa hivyo kuna angels ambao watatumwa kwa maisha yako wakuhudumie. Haleluya! Kumbuka huyu ni kijana anarudi kwa baba yake ananuka nguruwe. Huyu ni kijana amelose weight. Huyu ni kijana amechafuka. Huyu ni kijana hata baba yake kumkaribisha inakuwa yeye mwenyewe baba anamkaribisha, lakini wale wafanyakazi kama wanataka kumtema wamweke mbali. Lakini baba yake alimkumbatia, he embraced him. Alafu anaamrisha wale wafanyakazi wake mambo matatu. Ya kwanza, ingieni kwa nyumba mwende mtafute the best robe. Now let me take you through this pretty fast. Number one, he received the best robe. What that robe symbolize? Take us back to the rose now. Ndio tuone pale.
The best robe, number one. The best robe. Robe is a symbol of restoration of righteousness. Ni mavazi. Wale ambao mnajua maisha ya hawa Waislamu, acha nitumie Waislamu kwa sababu hao ndio mnaweza mkaelewa vizuri. Kuna vazi ambalo huwa wanavaa juu, kanzu ile ambayo inakuwa mrefu, hasa wakati ambao wako kwenye Ramadhani. Kuna kanzu ambayo huwa wanavaa juu, ni kama hii nguo ambayo nimevaa, lakini mrefu, imefika kule chini. Huyu mtu huko ndani anaweza kuwa amevaa mavazi mengine, anaweza kuwa amevaa t-shirt, anaweza kuwa amevaa vest, anaweza kuwa pia amevaa whatever else, lakini juu yake anavaa nguo ambayo ni mrefu, imefunika the whole of him. So baba hapa sasa anasema hata kama huyu kijana ni mchafu, sasa wacha tusione uchafu, tuvalishe nguo ambayo itafunika kile ambacho ni kichafu, kile ambacho kinakaa kama ni kibaya. Na Mungu wetu tunapokimbia kwake, hivyo ndivyo huwa anafanya, anakuvalisha mavazi ambayo ni masafi, righteousness na heshima. Mtu ambaye alikuwa ana aibu, sasa ukiwa na hayo mavazi unaweza ukakaribishwa kwenye kikundi cha wazee. Huyu ambaye amevaa nguo ya aina hiyo ni mtu anapewa kiti ambacho ni cha heshima. Huyu mtu ambaye amevalishwa mavazi ya aina hiyo ni mtu mwenye anaweza akapewa chakula na akawekwa mahali ambapo ni high table, mahali ambapo ni kwa VVIP, very very important people. Ameondolewa kutoka mbali, amekaribishwa kwa sababu kuna vazi amevalishwa mzuri. Wapendwa, ni muhimu kuelewa when you make peace with yourself, then God covers you with a robe of righteousness. God covers you with a robe ambayo sio ya aibu, ni vazi ambayo ina heshima. Is a robe of righteousness. I bless you in Jesus' name. May God help you. May God enable you to make peace with yourself, so that when you go back to Him, He is going to cover you with a robe of righteousness. Hata kama umepoteza miaka 5, Mungu atakupa urejesho. Hata kama umepoteza miaka 2, Mungu atakupa urejesho. Kwa sababu wakati umevalishwa hilo vazi, unaweza uka access the throne of God kwa sababu umevalishwa vazi la heshima. Ah, haleluya. Jambo la pili ambalo huyu kijana alivalishwa ni kitu ambayo inaitwa ring. Akapewa ring, pete. Pete. Sorry. A ring in the Jewish culture is a symbol of restoration of authority. Ya kwanza, robe is a restoration of righteousness. Ring is a symbol of restoration of authority and sonship. Umerudishwa. Huyu kijana mnakumbuka nikiwaambia alipoteza his identity, akapoteza his right kuitwa kijana. Lakini aliporudi amepewa pete. Hiyo pete ni kama muhuri. It was a seal. Siku hizi tunatumia muhuri. Ukienda kwa ofisi ambayo ni ya serikali upewe barua, lazima hiyo barua ipigwe muhuri pale chini ya kuonyesha kwamba hiyo barua imetoka kwa hiyo ofisi. Na huo muhuri ndio authority, ndio authority ya kusema this letter is authentic, this letter ni ya halisi, ni ya kweli. The moment unaenda kwa chief, the moment unaenda kwa area governor, the moment unaenda kwa ofisi yote ya serikali, lazima inapigwa muhuri. Sasa wale wa hawa watu ambao wanaitwa Jews walikuwa wanatumia pete kuweka muhuri. Na kwa hivyo huyu kijana sasa amerudi, amevalishwa nguo, alafu na yeye pia anapewa pete, na hiyo pete ni kusema kwamba amepewa authority tena, anaweza akatumika kama kijana kwa hiyo familia. Wapendwa, when you make peace with yourself, then God shall give you a ring, and that ring ni kusema kwamba unaweza uka-access, unaweza ukatumika, unaweza ukaamurisha malaika mbinguni wakubali kutii. Hallelujah. It is a ring, something else pale chini nasema a ring was a family seal and a sign of covenant belonging. Number three, something else that he received is sandals, viatu. Wale watu wa nyakati za kina Yesu Na Wayahudi wa nyakati zile hawakuwa wanavaa viatu hizi ambazo tunavaa leo, closed shoes. Hizi viatu closed zimeletwa na mzungu. Hawa walikuwa wanavaa sandals, open shoes, ni kama slippers. Na kiatu yeyote ambaye anavalishwa kiatu, kitu cha kwanza, mtu yeyote ambaye ni mtumwa, anybody who was a slave, anybody who was an employee, mwenye alikuwa ameajiriwa kufanya kazi nyumbani, kufanya kazi kwa shamba, kufanya kazi kwa biashara, hakuwa anavaa kiatu, alikuwa anatembea miguu tupu. Na hiyo ndio ilikuwa inaonyesha ukifika kwa barabara ukutana mtu mwenye ametembea miguu tupu, ujue huyo ni mwajiriwa mahali fulani. Kwa hivyo yeyote ambaye amevalishwa viatu, yeyote ambaye ako na viatu na ni hizo sandals, basi yeye ni kijana wa familia fulani. Sandals were a symbol of restoration of freedom from slavery. Huyu kijana amekuja hana viatu, kwa sababu kule kwenye alikuwa anatumika hakuwa na viatu. Sasa ameingia mahala ambapo ni baba yake anasema sandals ziletwe haraka avalishwe. Hiyo ni kusema ya kwamba tunakuhamisha kutoka kuitwa mtumwa, sasa tunakuhamisha, tunakuleta mahali unaitwa mwana. You now belong here. Hallelujah. I like our God. Wakati unatubu na unakimbia kwake, lazima atakuvalisha kiatu. Kitu cha pili, something else, not there, down there. Slaves walk barefooted, but sons were sons. In the next part, there's something else about viatu. Mahali ambapo inasema ya kwamba sandals symbolize movement. Ah, I like that. Yeyote ambaye amevalishwa nao, let us come into our times. Wacha tukuje kwa nyakati zetu. Ukiwa nyumbani wakati unataka kutoka, labda kwenda kwa safari, kwenda kanisa, kwenda kazini, kiatu ndicho kina, viatu ndivyo vinakuwa the last kuvaa. Si ni kweli? Kiatu, the last thing to wear inakuwa ni kiatu. Unavaa nguo, kama ni mama unatengeneza nywele, kama ni whatever else unataka kuvaa, and the last thing for you to put on. Na most of the time hata kiatu huwa tunakiweka pale nje kwa karibu kwa mlango. Na hiyo ni ishara ya kusema ya kwamba wakati umevaa kiatu, you are now on the move. Unataka kutoka, unataka kuondoka. Na kwa hivyo I want to make a call to you people. Mungu anataka kukuvalisha kiatu. Na hiyo kiatu, wakati umevaa kiatu, haisemi ya kwamba tukae nyumbani. Hapana, ukivaa kiatu ukiwa nyumbani, you are now saying on your marks, you want to go. Gũtirĩ mũndũ wĩkĩraga kĩratũ agaikara nyũmba. Halo? Unavaa kiatu alafu unaanza kufanya nini? Unaanza kusoma. Wapendwa, natangaza kwa jina la Yesu, Mungu akuvalishe kiatu leo. Na kutoka hapa sasa sio wakati wa kukaa chini tena, ni wakati wa kuamka na kusema 2026 I want to make use of you because I am going to get restoration this year in Jesus name. It symbolizes movement. Ukiona mtu amevaa kiatu ni mtu kitu kimoja anataka kuondoka. Kitu cha pili ni mtu anataka kwenda safari ya mbali, kwa sababu kiatu huwa kina protect miguu yako. Wale watu hawakuwa na magari, wale watu hawakuwa na boda, wale watu walikuwa wanatembea, na kama unaenda safari ya mbali unatumia punda. Na kwa hivyo wapendwa, this time I declare that in Jesus name you are going to rise up and you are going to make a new move altogether. Vaa kiatu na ukuje vizuri. Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 6, Ephesians chapter 6, kuna mahali inasema ya kwamba boots, weka viatu in the readiness for the gospel. Kwa sababu wakati umevaa kiatu ni kusema sasa sikai chini tena, nataka kuamka, nataka kusoma. Ambia mwenzako ni gũthoma rĩu. Ambia mwenzako ni kusoma sasa. Umepewa hizo vitu tatu, umepewa robe, mavazi, unapewa ring na pia unapewa kiatu. Na ya mwisho pale Bible inasema ya kwamba baba akatengeneza party, akasema huyu kijana mwenye alikuwa amepotea sasa amerudi nyumbani. Huyu kijana mwenye alikuwa amekufa sasa amefufuka. Sasa lazima tuweze kuua ng'ombe. In fact pale Bible inasema, if you read verse number, I want to believe this is verse number what? He's talking about verse 23. Verse 23 inasema, and bring the fatted calf here and kill it, and let us eat and be merry.
Caũ calf kena nyama nyoro njororo. Hii huyu sasa hatakula nyama ambayo inakaa kama tairi. Huyu hatakula nyama ya ng'ombe ambaye amezaa mara sita. Huyu hatakula ng'ombe ambaye amekaa miaka 15. Huyu atakula nyama ya ndama ambaye amenoneshwa, amekula nyasi, amenoneshwa. Do you know what? Kwa ufalme wa Mungu, hata kama huyu kijana alikuwa amemaliza kila kitu alikuwa amepewa, at that particular time, kile ambacho alikuwa anahitaji kilipatikana. Hata wewe mwenyewe, when you make peace with yourself, you can be assured God will provide everything that you need for your restoration. Can we stand, please, people of God? Let us stand.